Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Kwaje namba moja? Amepata wapi hizo kura? Ndugu Kinana alivyoona joto kali akatuita, akaniita mimi, Masamlata pamoja na nadhani Munde Tambwe. Akasema rudieni kuhesabu kura hizi, nataka nione kama kweli kuna mabadiliko na ubadhirifu. Tumerudia kuhesabu, Mama Mkami hata 20 bora hakuwepo. Hata 20 bora hakuwepo. Wa kwanza akawa Angela Kizigha ambaye Nape alikuwa amemuibia kura zake. Mnaweza mkaona, mimi nikategemea ndugu Kinana atachukua hatua ya kumwadhibu Nape. Lakini mpaka tunaondoka pale Karimjee, Nape aliendelea kuwa mwenezi na Kinana aliendelea kuwa katibu mkuu. Lakini kuna watu wananiuliza maswali mengi kwamba Mheshimiwa Lusinde, wewe unafurahia namna Msiba anavyowatukana viongozi wa stafu? Jamani, nataka niwaambie mimi nafurahia. Nafurahia. Naona umeshtuka. Nafurahia kwa sababu gani? Utamaduni huu umeundwa na Kinana. Kinana akiwa katibu mkuu wa chama chetu kawaita mawaziri mizigo bila kujali kwamba ni mawaziri wa serikali yake. Lakini Nape kapataje umashuhuri nchi hii? Si kwa ajili ya kuwatukana viongozi. Nape amepata umashuhuri kwa kumtukana Lowassa. Nape amepata umashuhuri kwa kumtukana nani huyu Sumaye. Nape amepata umashuhuri kwa ajili ya matusi. Sasa mimi nawashangaa hawa wanakasirikia nini wakati tabia hii wameitengeneza wao? Wao ndio wameunda utaratibu huu kwamba kijana ukitaka kuwa mashuhuri lazima ufike mahali uwakosoe kwa ukali viongozi wazee. Na hiyo ndio tabia yangu hata mimi ninayezungumza hapa. Sinaga hofu, mzee akikosea tunamuita mzee, tunamuita mzembe, tunamwambia kwa lugha yoyote ile ambayo inatakiwa ifae. Kwa hiyo ndugu zangu wanahabari, nimekuja kusema hapa kwamba kitendo wanacholalamikia hakina uhalali kwa sababu wao ndo waanzilishi wa tabia hizo. Wao ndo waanzilishi wa mambo hayo. Kwa hiyo wasiwe wako basi wana pande mbili. Sasa hivi watu wanawashughulikia wao, wanakuja juu. Kwa mfano nini nataka kusema? Viongozi wetu wamwelewe Dr. Magufuli. Dr. Magufuli alipochaguliwa na chama chetu alisema yeye ni rais wa mageuzi, wa mabadiliko ndani ya CCM. Na alipokuja bungeni, mtakumbuka wa Tanzania, hotuba ya rais alisema amejipa kazi ya kutumbua majipu. Na akafafanua mzee wa watu kwamba hata jali jipu limekaa sehemu gani, hata jali lilikuwa limekaa kwenye kwapa litatumbuliwa. Maana yake wengine waliyetazama majipu kama ugonjwa hawakutazama majipu kama matatizo ya taifa hili. Dr. Magufuli akaanza kusafisha serikali. Wote ni mashahidi. Watu wengi wamekosa ajira, hasa wale ambao walikuwa wamekaa mguu pande. Sio mguu pande kwamba hawakuwa wanamuunga mkono, hapana, ambao walikuwa hawafuati misingi. Wengine wakapoteza, wengine wakapelekwa mahakamani. Alipomaliza akaja kwenye chama akasema CCM ni chama tajiri, chama tajiri sana, mali nyingi zinashikiliwa na viongozi. Dr. Magufuli akaunda tume iliyoongozwa na Dr. Bashiru. Bashiru akazunguka nchi nzima kuhakiki mali za chama. Alikuta magari yameibiwa na viongozi wa CCM, baadhi yao. Alikuta viongozi wa CCM wamejimilikisha majengo. Sheli zote zilizokuwa zimepangishwa zilikuwa pesa zake zinaliwa na viongozi wa CCM. Mimi sitaki kusema siri za halmashauri kuu ya taifa hapa, lakini namuomba Dr. Bashiru, ikimpendeza mwenyekiti wetu Jakaya Mrisho Kikwete, nani John Pombe Magufuli, ikimpendeza aruhusu ile taarifa ya Dr. Bashiru irushwe kwenye vyombo vya habari. Namuomba Dr. Magufuli, ikimpendeza taarifa ya Dr. Bashiru juu ya wizi wa mali za CCM isiwe siri, irushwe public, wa Tanzania watashtuka. Kuna mambo mazito yamefanywa na baadhi ya viongozi wetu wasioadilifu, ndugu zangu, na ni aibu unapowaona hao sasa ndio wanakuwa tena wa kwanza kujitokeza. Hapo mimi Lusinde siwezi kukaa kimya, lazima nijitokeze kuja kuirekebisha hiyo hali. Kuna viongozi walikuwa wamejinufaisha na chama hicho, wanafanya mali yao. Bashiru kaleta ile taarifa, wamenyang'anywa. Nyinyi mashahidi, Channel 10, nani alijua kama ni mali ya CCM? Pesa zimechangishwa kwenye Vodacom, nani alijua CCM wana hisa? Michango ya wafanyabiashara wakubwa, watu wamekula. Kwa hiyo nilikuwa nasema namuomba Dr. Bashiru, ili kuondoa mzizi wa fitina, watu wajue mbivu na mbichi ni zipi, hebu wazipe TV zote za nchi hii zirushe ile taarifa ya Dr. Bashiru. Kama hao wengine tunaowaita waadilifu au watu wenye heshima, tutaendelea kuwaheshimu. Hatuwezi kuwaheshimu. Kwa hiyo ndugu zangu, hii nchi alisema tangu anaingia madarakani anakuja kuirekebisha. Na akasema nitagusa baadhi ya watu.
Sasa kuna watu wanaopiga kelele sasa hivi, baadhi yao wana CCM, ukiwasikiliza Kinana, ukiwasikiliza na wenzake kina Nape, hawalalamiki juu ya utekelezaji wa ilani, wanalalamika juu ya maslahi binafsi. Mtu anasema kwamba oh, wewe unawasahau wenzako waliokuwa madarakani. Unawasahau kivipi? Kwa hiyo unategemea cheo au unategemea kitu gani? Tabia ya wastaafu wa nchi yetu, baadhi yao wakimaliza utumishi iwe kwenye serikali au kwenye chama, wanakuwa madalali wa wafanyabiashara wakubwa, wanaongoza watu kukwepa kodi. Oh, wewe njoo uwekeze Tanzania, mimi nitakusimamia, utakwepa kodi na utawekeza, lakini zangu kiasi fulani. Hii tabia Magufuli ameikomesha. Hakuna sasa hivi mstaafu yoyote atakayefanya udalali wa wafanyabiashara, wawe wakubwa wa ndani au wa nje. Ndio mnasikia malalamiko sasa. Oh, tumebanwa, tumebanwa. Alisema mkuu wa nchi. Na kama tulimfuatilia vizuri Dr. Magufuli, hotuba yake ya mwanzo alisemaje? Neno moja ambalo nataka niwakumbushe hapa. Alisema wale ambao wamekula sana sasa basi. Ile ilikuwa ni lugha ya kistaarabu sana, kwamba jamani tuishie pale, tusiendelee, kwa sababu nataka sasa kujenga nchi, nataka kujenga reli, nataka kupeleka maji, nataka kupeleka umeme vijijini. Siwezi kufanikiwa kama nyinyi mtakuwa mnaendelea kula kama mlivyokuwa mnakula zamani. Ndugu wa Tanzania, lazima tukubaliane, hivi nchi nzima ya Tanzania ilikosa ndege hata moja? Nyinyi wanahabari, tena watu wa Dar es Salaam mnaelewa. Leo Magufuli kaja, tuna ndege 8 na zingine kaagiza juzi. Bado huyu tunamuona mshamba. Ila tuwasikilize hawa walaji hawa. Haiwezekani. Kwa hiyo ndugu zangu wanahabari, nimekuja kusema watu waache kulalamika maslahi binafsi. Wezi ndani ya chama, watu ambao wameshughulikiwa, wamefika mahala wanapiga kelele zisizokuwa na msingi. Wakati huo Nape ana jambo moja anapenda kulitumia sana. Chama kilikuwa kinazama. Ndugu zangu wa Tanzania, Nape aache uongo. Moja ya watu waliozunguka nchi hii kuhutubia mikutano, jamani, na mimi Lusinde, ingieni kwenye YouTube au popote, mimi nimehutubia mikutano ya CCM 90 nchi nzima. Sasa Nape anaposema eti chama kilikuwa kinazama amekikwamua, kwani aliyekuwa anakizamisha nani? Nani alikuwa anakizamisha chama? Mimi nataka niseme wazi peupe hapa, Magufuli ndo amekuja kuiinua CCM na sio Nape. Tulikuwa huwezi kuvaa shati la kijani Kariakoo, ukipita unazomewa. Leo sasa hivi mimi nakaa Kariakoo, nikifika nakaa Kariakoo pale navaa shati la kijani, hakuna mtu ananizomea. Watu wanakuambia tu hapa kazi, hapa kazi. Sasa yupi aliyekuwa anakizamisha chama? Ni timu ya kina Nape au timu ya Magufuli? Leo tunaangalia sekretariat ya Magufuli, unapovaa shati ya CCM unapata heshima mtaani. Na kama watu hawataki kuamini haya ninayoyasema, subirini kimbunga cha uchaguzi wa serikali za mitaa. Haya mengine yanayozungumzwa ni maneno ya kipuuzi tu, kwamba oh, sijui mwakani uchaguzi. Mwakani uchaguzi. Magufuli haugui na uchaguzi. Amefanya kazi kubwa ya Watanzania. Sisi ni mashuhuda. Mwakani sisi tutasukuma kama mlevi tu. Kwa hiyo mtu yoyote anayefikiri labda eti kuna ombwe, sijui kuna kelele za uchaguzi, hakuna kelele za uchaguzi, hakuna kelele za ilani. Kelele zilizopo ni za walaji wa zamani, wanataka kuendelea kula na bwana mkubwa ameminya. Na mimi kama mjumbe wa NEC na mbunge wa jimbo la Mtera nimekuja kumwambia Dr. Magufuli akanyage. Watu vijijini huko kina mama walikuwa wanapoteza maisha kwa kufa kwa uzazi. Hakuna vituo vya afya. Leo vinajengwa vituo vya afya 700 nchi nzima. Huwezi kuamini. Kwa hiyo mimi nataka niseme kwamba huyu Dr. John Joseph Pombe Magufuli ni wa kumtia moyo na sio kuanza kumletea vineno. Hawa wanaozusha haya maneno watafika mahala sisi kina Lusinde tutafanya kazi ya kukabiliana nao ili kumruhusu rais aendelee kufanya kazi zake za urais. Maana rais hawezi kufanya kazi kila siku ya kujibishana na watu wajinga. Mtu anatoka huko kakosa cheo cha uwaziri, anatoka huko kakosa sijui nafasi fulani kwenye chama, anakuja juu eti yeye tu. Wewe nani? Chama hichi kina vifaa jamani. Ametoka Nape kaingia pale Polepole. Polepole ameziba, sio kuziba pengo tu, ameziba pengo na zaidi. Katoka Kinana kaingia Bashiru. Mtu mwadilifu anafanya kazi yake. Tuwe na tabia ya kuwaamini watu wanaopata nafasi. Sio kila siku utakuwa wewe tu. Hapana. Kwa hiyo mimi nasema manunguniko mnayoyasikia si manunguniko ya msingi. Ni manunguniko ya watu wanaotafuta dili. Dili rais alishasema sio kazi ya Ikulu sasa hivi. Ikulu kazi yake sio kumtafutia mtu ulaji. Ikulu ni mahali patakatifu pa kusimamia misingi ya maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo wanahabari, mimi nimekuja hapa kuja kueleza hayo kwamba ule waraka ni waraka wa hovyo na hauna maana yoyote. Wazee wangu wao wenyewe ndio walitengeneza utaratibu huo, wavumilie kwa sababu walikuwa na vijana wao wanaowatuma Kwenda kuwakashifu na kuwasema vibaya wenzao. Sasa nayo kama ametokea msiba amejipa hiyo kazi ya kushughulika na wastaafu ambao wanawaona yeye msiba mwenyewe hawajakaa sawa, wao washughulike na msiba, wasifanye kuwa issue ya taifa. Hapana. Ukitengeneza utaratibu ujue utaratibu huo na wewe utakuja kukuzuru. Kwa hiyo wazee wasilalamike, waendelee kutulia, dawa ziingie, na kama wanahoja wamjibu msiba, wasifanye kuwa ya kitaifa. Hakuna mjadala wa kitaifa hapa. Wao wakae na shughuli zao, waendelee na shughuli zao za kulea wajukuu, na nataka wastaafu wanapostaafu wafanye shughuli halali, wasifanye shughuli za udandala na nini. Hii itawapa shida kwenye awamu ya 5. Mzee Magufuli alishasema hana urafiki na mwana CCM wala mwanachama wa chama kingine chochote. Yeye ana urafiki na Watanzania. Anataka Watanzania watoke hapa walipo wasonge mbele, na watu tunaona kwa macho. Mimi nilitegemea wa vijijini tukija hapa tukute nyinyi watu wa Dar es Salaam ndio wa kwanza kutetea, kwa sababu nyinyi kuna maendeleo ambayo yanawahusisha moja kwa moja. Ndege moja tulikuwa nayo hapa na imepasuka kioo, lakini sasa hivi tuna ndege 8 na viongozi tulikuwa nao. Nini? Amekuja mtu amezuia ulaji. Tulikuwa tuna shida hapa ya barabara, barabara zimefunguliwa karibu nchi nzima, amekuja mtu amefungua. Tulikuwa na matatizo ya maji, maji yanapatikana, amekuja mtu anashughulika. Miradi mikubwa ambayo tusingeitegemea ifanywe inafanywa na serikali ya awamu ya 5. Kwa hiyo ndugu zangu wanahabari pamoja na wananchi wote mnaonisikiliza, mimi nimemaliza, karibu maswali. Na la mwisho kabla hamjaja kwenye maswali, kuna mtu mmoja anaitwa Bernard Camillus Membe. Membe mimi namweka kipolo. Mimi na safari naenda Uchina leo saa 10. Naenda Uchina leo saa 10 kwa ziara ya kikazi ya kibunge. Nikirudi Membe nitamshughulikia, kwa sababu mimi namjua kuliko nyinyi mnavyofikiri, na hana chochote. Nikirudi nitamkuna panapomwasha. Asanteni sana.
Asante kwa kuichagua Siri za Bongo. Bonyeza subscribe kisha alama ya kengele.